Kazi ya Mungu. Mungu akawachukua akawaleta hapa Nineve kumuokoa Moses Kuria. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Ndindi na viongozi, mimi sitasema mengi, lakini nimefurahi kuja hapa tena. Ni miaka 3 Bishop tulikuwa nawe hapa. Tulikuwa tumetumwa na makamu wa rais, tulikuwa na huyu Ndindi. Na nakumbuka wakati huo ilikuwa ni mwanzo ya mashida katika hii Kenya. Na tukawatuma kazi mtuombee. I have no doubt in my mind hiyo kazi imefanya, because how we have survived those 3 years. Sisi nilisimama hapa mayanga inoga itutu. Otherwise how can you explain? Wakati huo simuona Ndindi sasa ni mtu kiongozi mzima sana sana. Niliwaambia nitawapatia chakula, pia tulimpatia bibi within this time. Sio kazi yangu sio kuombea mtu kura, lakini sasa tumpatie kura arudi mara nyingine ndio apate mtoto. Kati kwa gwethia garu one step alafu ingine alafu ingine. Kwa hivyo Mheshimiwa Ndindi, watu wa kuchagua kazi ni moja tu. Atumia maida gwitwo cucu. Kati gwe atumia Kiharu. Nimukwenda gwitwo cucu. Wewe Ndindi ndukaige tini ndiakurutire hau. Hata hapo nimekufunza. Na niseme katika hii diocese ya Mount Kenya Central, I'm very proud really from the bottom of my heart. Because hakuna siku hata moja mshatufungia kanisa. Hakuna siku hata moja mshatufungia madhabahu. Na sio ati sisi ni wazuri sana. But there is one difference that differentiates us from the rest. Sisi hata kama sio wazuri tunakubali we have fallen short of the glory of God. Sisi kama wengine ambao wanafikiria hata wako juu ya Mungu. And that is what differentiates us. So kwa hivyo najua kidogo kidogo mnapata shida kutufungulia, muendelee na uambiwe mkiulizwa kama mlifungulia watu wazuri, mseme hamkufungulia watu wazuri, lakini mlifungulia watu ambao wanajua kwamba mbele ya Mungu dhambi zetu zote zitaoshwa na sisi tutakuwa tu sawa. Na nimalize kusema, najua juzi mlisikia tuliongea huko watu wakanishika vibaya. I want to say on record because I'm a Christian. Na nasikia mnaenda na Mbale. Na mimi hiyo safari msijaribu kuniacha. Mimi ni mtu ambaye si mkabila. And I embrace all communities. And I don't discriminate against every community. Na just for way of explanation, because niko na hii nafasi. Vile nilisema huko Gatundu, nyinyi watu wa kanisa 1969 mlishikwa kwa nguvu. Mlilipishwa pesa, hata hiyo pesa ilikuliwa in the name of oathing. Wengine walikuwa hata na itakuwa ati, you know, wewe wathomete we. Bete. Ilikuwa inatolewa kwa nguvu. Watu walikuwa wanakatwa mpaka nyama ndio ati waende wakachukue ile muma huko kwetu Gatundu. Nikauliza swali moja. Wakati unapenda wale unatuambia ni wazuri. Wakati hauwapendi unatupea muma. Wakati makamu wa rais anakuunga mkono unasema huu ni kijana wangu ni mtu mzuri sana. Wakati hamtaki unatuambia ni mwizi. Jamani, katwethi timo tuhura yoguo weciria. That is all I meant. Na mimi sikuwa na mtu shida na mtu na mimi.